Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kulisikia neno la Mungu siku ya leo. Majina yangu niita APOSTLE NICODEMUS, mwasilishi wa huduma wa Word of Creation. Kichwa cha neno siku ya leo ni kile unachotaka kiko ndani ya kile ulicho nacho. Unaweza kuwa unatafuta kitu, lakini kila ambacho unatafuta mpendwa, uko nacho tu pale pale, lakini haujajua jinsi ya kukipata, lakini uko nacho. So nataka ukaweze kuwa makini sana, iwapo Mungu atakupa neema, akupe neema ya kusikia ujumbe huu kwa muda mfupi ambao Mungu amenipa kwa sasa, na uchukue hatua. Kuna kitu Mungu anaenda kufanyia katika maisha yako. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 12, tuendelee kitoko. Maandiko yanatuambia, naye akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, na kuomba unijalie nifaulu leo na umfadhili Abrahamu bwana wangu. Niko hapa kando ya kisima ambapo pindi za wenyeji wa mji huja kuteka maji. Basi msichana nitakayemwambia atue mtungi wake wa maji anipatie maji ninywe, naye akanipa mimi pamoja na kuwanywesha ngamia wangu, na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Jambo hilo litanionyesha kwamba umemfadhili bwana wangu. Kabla hajamaliza kuomba, mara Rebeka binti Betueli mwana wa Milika mkewe Nahori ndugu yake Abrahamu akafika amepepa mtungi wake pekani. Msichana huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana na bikira ambaye hakuwa amelala na mwanamume yeyote. Basi akateremuka kisimani, akaujaza mtungi wake maji na kupanda. Ndipo yule mtumishi akaharakisha kukutana naye, akamwambia, tafadhali nipatie maji ya kunywa kutoka mtungi wako. Msichana akamjibu, haya kunywa bwana wangu. Na papo hapo akautua mtungi wake akiushikilia ili amunyweshe. Alipokwisha kumpatia maji, akamwambia, nitawatekea maji ngamia wako pia wanywe mpaka watosheke. Wapendwa, ujumbe huu ni ujumbe ambao umepepa uzito wa kitu ambacho unahitaji. Ndio nimekwambia kile unachohitaji kiko ndani ya kile ulicho nacho. Huyu mzee alikuwa ni mtumishi wa Abrahamu, na ambaye Abrahamu anamtegemea katika mambo yote, amemweka juu ya mali yake yote. Naye akamwambia, uende uchukulie mwanangu Isaka katika nchi yangu, katika kabila zangu, asichukue mwanamke katika mataifa haya. Naye akasema, mimi nitafanyaje ili nikaweze kujua msichana mzuri ambaye atakuwa ni mwanamke wa bwana wangu Isaka? Alipoondoka akafika katika kisima. Nataka ukaangalie, unifuate na unifuate mzuri. Alifika kisimani. Hatua ya kwanza, alifika kisimani. Na ndio takiwa ujue hatua ya kupata kile ambacho unataka. Tunapozungumzia kisima katika ulimwengu wa kiroho, tuko tunazungumzia kisima cha kiroho. Kisima cha kiroho ni kanisa. Kwa sasa ni kanisa. Alipoondoka alifika kisimani. Hata hatua ya kwanza, ili upate ulicho nacho, ni lazima uchukue mwili wako ambao Mungu amekupea, maana huo ndio uko nao. Uko na mwili na kuna vitu unahitaji vikaweze kukuja katika maisha yako. Uchukue mwili wako huu Upeleke kisimani. Katika ulimwengu wa kiroho ninakwambia kisima ni kanisa. Alipofika kisimani, huyu jamaa akaweza kuomba. Maandiko yanatuambia katika mstari wa 12 ya kwamba akaomba, akasema, Mungu, msichana atakayekuja wa jamii hii na nikaweze kumwomba maji ninywe, naye aninyweshe maji na akaweze kunywesha na ngamia zangu, huyo ndiye atakuwa mwanamke wa bwana wangu. Akaomba na akaweka nadhiri mbele za Bwana. Huyu Rebeka alipokuja, mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba akachota maji na huyo Musa akakimbia. Maandiko yanasema ya kwamba Rebeka alikuwa ni msichana mzuri. Yaani maandiko inatuambia msichana mrembo. Vitu vizuri mpendwa, kumbe viko kisimani. Vitu vizuri. Yaani kama unataka kitu kizuri, tafutia kisimani. Sijui kijana ni wewe ama ni wewe msichana unataka nini, lakini maandiko yanatuonyesha vitu vizuri viko kisimani. Msichana mzuri, maandiko yanasema kwa msichana mzuri. Unajua kitu ambacho Biblia inasifu mpendwa, sio kitu hivi hivi. Huyu msichana akachota maji. Alipomaliza kuchota maji, huyu msichana, huyo msichana akakimbia, akamwambia nataka unipe maji ninywe. Msichana akamnywesha. Maandiko yanasema ya kwamba aliweza kumshikilia, hakuweza kumpa mtungi. Akasema mtungi ndio hiyo, enda ukunywe maji. Alimshikilia. Maandiko yanasema ya kwamba alishikilia mtungi, akaweka maji kwa mdomo ya mzee na akashikilia mpaka mzee akunywe ashibe, na akamwambia hata hawa punda wako, ngamia zako pia nitazinywesha mpaka watosheke. Mtumishi wa Abrahamu akasema ndani ya roho yake, huyu ndiye nilikuwa ninatafuta kisimani. Mpendo, wacha kutafutia vitu nje. Vitu nje ni kisima. Kama kuna mtu ameshaota ndoto ya kwamba alikuwa anachota maji katika kisima cha kuchimba. Kisima cha kuchimba maana yake ni kwamba ni madhabahu ya miungu, ndio kisima cha kujichimbia. Lakini Mungu akikuonyesha kuna maji unachota katika kisima ambacho kinapupujika, kilichoumbwa na Mungu, mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba kuna baraka yako Mungu ameweka kanisani. Wewe ni kuchukua hatua, maana kile uko nacho ni mwili. Na Mungu anatuambia katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza ya kwamba itoeni miili yenu ikuwe dhabihu iliyo hai. Ukitoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, beba huu mwili upeleke kisimani. Ukifika kisimani, mpendwa, ambia Mungu mambo yako, maana umefika mahali penye vitu viko, na hii vitu ni mingi. Maana huyu jamaa alifika katika kisima, na katika kisima wasichana wanakuja wengi. Hangeweza kuelewa ni msichana yupi ambaye atakuwa mwanamke mzuri wa Isaka, lakini akaweka nadhiri, akasema yule ataweza kuninywesha na anyweshe ngamia, huyo ndiye mke wa bwana wangu. Alizungumzia kisimani. Inaweza kuwa shida yako mpendwa ni kwa sababu unazungumzia nyumbani. Nyumbani si kisimani. Abrahamu alikuwa na nyumbani, huyu mtumishi alikuwa na nyumbani, lakini waliacha nyumbani, waliacha nyumba yao, wakaondoka. Akaondoka akaenda kisimani. Usinitanganye ya kwamba nyumba yako ni mzuri kuliko ya Abrahamu. Usinitanganye mpendwa, lakini katika nyumba ya Abrahamu aliacha, akaweka mtumishi wake aende kisimani. Lakini siku hizi mapepo inakutanganya eti hata kwa nyumba unaomba Mungu anasikia. Mungu anasikia, lakini kuna tofauti ya kisima na kuna tofauti ya kwa nyumba. Kuna maombi unaombea kwa nyumba na kuna maombi lazima uondoke uende kisimani. Haleluya. Ndiyo nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba kile unachotaka kiko ndani ya kile ulicho nacho. Rebeka akapata mwanamume, na mwanamume Isaka, mwanamume mzuri. Huyu mwanamume alikuwa wapi? Alikuwa kumbe kwa mtungi ya maji. Yaani wakati alitoka nyumbani akikuja mtoni, alikuja kumbe kuteka mwanamume, lakini kwa sababu ya nini? Ya unyenyekevu na utu aliokuwa nao, Alifanya mwili wake kuwa dhabihu ya kumtumikia Mungu, kutenda mema, akafanyia mzee mema. Lakini wewe ndugu, sasa wewe kijana yangu au msichana yangu, umeringa, hata haujui watu, hata jamii yako wajui, hata ukiona mtu kwa njia mzee unaotema mate eti uchafi, eti ni mchafu, mate inajaa kwa mdomo. Lakini huyu hakusema ni mzee. Eliasari alikuwa ni mzee, lakini Rebeka hakuwa ni mzee, alimshikilia. Nataka nikwambie ya kwamba kile unachotaka kiko ndani ya kile ulicho nacho. Tumia vyema ulicho nacho ili ukaone kile unachohitaji, maana kile unataka kiko ndani ya kile ulicho nacho. Mungu akubariki. Niita Boss Nicodemus. Tutaendelea kujifunza haya maneno, na wakati utagundua uanze hatua ya kwenda kisimani, Mungu atakupa kile unachohitaji. Mungu akubariki sana, akupe neema na akupe ufunuo, ili neno hili liwe limlikucha kwa sababu ya wewe, ukapate kile unahitaji, nao mtukuse Mungu wa Israeli. Barikiwa sana katika jina la Yesu.